Timiza wajibu wangu mapema kabisa siku ya kwanza, nimekuja na tayari nimeshajiandikisha. Utaratibu wa kujiandikisha ni mwepesi sana: jina lako, mwaka wa kuzaliwa, sahihi yako, unainuka unaenda nyumbani, umeshamaliza, unasubiri tarehe 27 ili uweze kuja kujiandikisha. Chaguzi za serikali za mitaa ni chaguzi za muhimu na maana kweli kwa taifa letu, kwa sababu ndio mwanzo wa utengenezaji na uundaji wa serikali ambao tunategemea ianze kufanya kazi katika kipindi kingine tena cha msimu wa miaka 5 inayokuja. Kwa hiyo kule mliko tuhamasishane majumbani, tuamshane. Kazi ya kujiandikisha sio kubwa, chukua muda wako kidogo, na sisi kama mkoa tumejipanga kuhakikisha kwamba wananchi wote wanafika vituoni wanajiandikisha kwa muda mfupi ili waweze kwenda kufanya shughuli zao. Muda wa kujiandikisha bado ni mrefu, kutoka tarehe 11 mpaka tarehe 20. Kwa ukikosa tarehe 11 basi tarehe 13 kajiandikishe. Ukikosa 13, 17 kajiandikishe. Ukikosa 17 tarehe 20 yenyewe nenda kituoni kajiandikishe. Na hii ni kwa wote ambao tumeshafikia umri wa miaka 18 na kuendelea. Daftari lililopita lilikuwa daftari la kudumu la wapiga kura ambao tutalitumia mwakani katika uchaguzi mkuu. Kwa hiyo pia bado tuna wajibu na haja ya kutunza vitambulisho vyetu vile ambavyo tumevipata. Lakini kwenye hili hapa hutakiwi kwenda na chochote. Wewe ni mkazi, tayari una sifa ya kupiga kura katika mtaa wako, kuchagua mwenyekiti wako wa kijiji, kitongoji pamoja na mtaa unaoishi.
Zoezi nimelifurahia sana kwa sababu kila mtu anapata haki yake ya kuweza kujiandikisha ili baadaye aweze kupiga kura, kwa sababu nchi hii ni ya demokrasia, kila mtu ana haki ya kufanya jambo lolote.
Na wahusia wamama wote kuja kujiandikisha kwenye daftari la uchaguzi wa mtaa. Zoezi ni jepesi tu na linatumia uharaka tu, hautumii hata muda mwingi, kwa hiyo tunaweza kurudi kwenye biashara zetu pia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.